Sana kazi nyingi sana, lakini hamna chochote ninachokipata, yaani nipo obvious kabisa. Mjomba, mama natoka mjomba.
Una shida gani?
Hamna samani, mimi sina shida bwana.
Sasa mbona unakaa unaongea peke yako kama toi? Shida nini?
Hamna, kuna vitu tuna hamna mjomba.
Unavuta? Unavuta?
Hapana.
Sasa kwa nini unakaa mtu unakaa peke yako unazungumza mwenyewe maneno tu peke yako umekuwa chizi?
Kuna vitu nilikuwa navidiscuss tu kwenye akili yangu mjomba, wala sio.
Vitu gani wewe umekuwa George Msimbe?
Hamna mjomba.
Haya, tushirikishane sasa hivyo vitu ambavyo wewe unakaa unazungumza mwenyewe ukikaa tu kama bubu. Haya, nishirikishe sasa na mimi nianze kuongea peke yangu.
Hamna mjomba. Unajua mimi nilikuwa na discuss mambo haya kazi kazi, maana toka nimeanza kufanya kazi mjomba mpaka leo hii sina chochote.
Ndio.
Nimeshabadilisha kazi aina nyingi, lakini hela yangu mimi naambulia, yani hata sielewi inaenda wapi.
Sasa wewe unachotakiwa kukifanya kwanza upunguze baadhi ya matumizi.
Mimi mbona natumia hela vizuri tu mjomba.
Hapana, bado utumie hela vizuri, bado utumie. Wewe kavae, nenda kule kavae, kimbia. Ama utajiza watoto wavae nguo, kimbia.
Nenda kwa mama. Mama yake huyo, mama yake na unajua mjomba naam.
Wewe unatakiwa upunguze baadhi ya vitu. Hivyo vitu baadhi unatakiwa uvipunguze. Uache kuvuta bangi, matumizi hayo sio ya lazima. Uache kuvuta sigara, hayo matumizi sio ya lazima. Uache kunywa pombe, hayo matumizi sio ya lazima. Uache umalaya.
Lakini mjomba, hamna mimi mjomba, hivyo vitu vyote mbona sifanyi?
Kila kitu chako kitaenda hivi. Uongo, uongo.
Haki ya Mungu.
Mimi nakusingizia?
Hapana, unisingizie.
Mimi nakusingizia?
Au unisingizie mjomba.
Mimi sikujui.
Unanijua.
Sasa
Lakini hicho unachokizungumza mjomba, mimi siwezi kuishi nacho. Hicho kitu mimi siwezi kuishi hivyo mjomba. Mimi nakuheshimu sana mjomba wangu.
sasa hela zako zinaenda wapi? Kwa hiyo unataka useme humu ndani kwangu mimi kuna chuma uleti. Kwa kwamba wewe unafanya kazi hela uioni, chuma uleti wanachukua. Na chuma uleti katega nani? Mwenye nyumba. Si ndio unataka kumaanisha hivyo?
Mimi sijamaanisha hivyo mjomba, mbona unanifikiria vibaya? Mimi siwezi kukuvunjia heshima kwa staili kama hiyo, umeona?
Ila
Lakini tu mimi mwenyewe nilivyodiscuss, ninapopata hela mwisho wa mwezi inawahi sana kuisha katika matumizi yangu ninayoyafanya. Mimi mwenyewe sielewi hapa kuna kitu gani.
ndio hicho kitu ninachosema, unatakiwa ukae upige hesabu zako vizuri, uone mahesabu yanaenda vipi.
Ujue mjomba, mimi nakaa kwako, lakini kuna muda natamani na mimi nikae kwangu, niwe na maisha yangu, niwe na familia yangu. Umeona? Watoto wangu sio wanakuita nani? Babu, wanakuita babu. Babu we. Na wewe una wajukuu zako mjomba wangu, lakini nashindwa kufanya hivyo. Kwa hapa nimekaa hapa nikaa najidiscuss mwenyewe, je, nini nifanye niepukane na hivi vitu?
Aha. Sawa. Sawa. Na hapo kama ungezidisha nusu saa mbele au masaa mawili ulikuwa unaenda kujinyonga. Kwa sababu unajua ukikaa peke yako mawazo yanakuwa yanafika mwisho. Unashindwa kupata mwafaka. Mimi nimeelewa. Hapo sasa unakuwa. Ukisikia mtu sasa amekuwa ndo wewe. Hapo unakuwa umekuwa. Akili yako imepanuka. Akili yako inajichanganua. Akili yako imekuwa kubwa, imekomaa kiasi kwamba inapembenua mambo. Sasa hilo jambo zuri sana, umewaza jambo zuri.
Sawa.
Sasa kwenye swala la kupanga uwe na kwako, nimependa hiyo, nimependa kwa sababu hapa kuna kile kitanda cha futi 5 kwa 6 na godoro lake. Ehe, vile anakaliaga Shafii vile utachukua wewe. Ehe, kapeti lile la je utaondoka nalo. Mapazia mawili nitakupa mimi niliyoyatoa yale. Nitakupa mapazia mawili. Alafu kwa cha maana kabisa nitakachokifanya mimi nitakupa na kodi ya miezi 3. Kwa katika kodi yako nitakuongezea miezi 3. Ehe.
Mi mjomba, mi nishukuru sana kwa hicho kitu ambacho unataka kunifanyia, lakini kwa mimi sitopenda unifanyie, nataka nifanye mwenyewe.
Ndio. Safi, huo ndio wanaume, huo ndio wanaume. Na hata hivyo vitu vyenyewe basi wafikiri kwa nakupa kwamba ndio nakupa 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 kweli. Nimesema tu nione akili yako ikoje, kumbe bado wewe ni mwanaume unajua kusimamia misimamo yako vizuri. Huo ndio wanaume imara, nanga mara. Safi. Safi, hamna kitu chochote kinachotoka hapa.
Sasa
Hapa unatoka wewe na nguo zako. Safi sana, safi. Hiyo nzuri hiyo. Nzuri sana.
umeona sasa mjomba, kwa sasa nilivyokaa hapa nikaa na discuss, ukaniona naongea mwenyewe, nilikuwa na discuss juu ya hii nyumba.
Nyumba hii
Juu ya hii nyumba na vitu vingine vya URITHI ambavyo tumeachiwa.
umeachiwa. Wewe umeachiwa nyumba URITHI?
Yaani mimi nilikuwa nahitaji URITHI wangu kwa mapema zaidi kwa sababu pia hata chumba cha kupanga nimeshakipata. Ni kikali sana. Na vitu vyote vipo katika akili yangu.
Ah.
Kwa hiyo vile vitanda unavyoniambia nitachukua ndani yale mabao mabao mimi siwezi kuchukua. Ndio maana naenda kununua vya kwangu.
Unaenda kununua vya kwako. Sasa wewe ulikuwa unataka URITHI upi?
Yaani URITHI unaotaka mimi hii nyumba kama inauzwa iuzwe. Yale mashamba ya kule kama yanauzwa yauzwe. Na mimi nipate changu nikaanze maisha yangu kwa sababu kila kazi ninayofanya mshahara mimi sioni.
Wewe Kevo.
Kumbe hela nyingi ipo nyumbani kwenye URITHI wangu.
Wewe Kevo. Wewe jamani. Wewe Kevo unajisahau. Bangi hizi jamani, bangi jamani, punguza kuvuta bangi. Kevo unajisahau wewe.
Mjomba hamna bangi hapa.
Kevo hapa kwangu. Wewe umesahau?
Yaani mjomba wewe ndio kwako kwa sababu uliachiwa.
Sio nimeachiwa hapa kwangu wewe Kevo na baba yako, una mama yako, hii nyumba yangu mimi. Yaani wewe URITHI unaopata kwa baba yako na mama yako. Yaani kwa nyumba yangu hauna URITHI. Mimi nimekuchukua wewe na wenzio kumsaidia dada yangu, kumpunguzia mzigo niwasomeshe mimi. Hii nyumba sio ya kwenu. Wewe nani kakwambia nyumba ya kwenu?
Hii nyumba mama alisema ni ya kwake ya mjini, amekuachia wewe. Wewe ndio ukae na sisi. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tuna maamuzi.
We kumbe akili una wewe, unavuta bange wewe, akili una, mpumbavu. Ongea vizuri na dada, wapi ana nyumba mjini? Ongea vizuri. Wewe unafikiri mjini nyumba matako kila mtu anayo? Ongea vizuri na mama yako, wapi ana nyumba mjini? Angeenda kujenga Vigwaza yule? Angeenda kukaa Vigwaza kama ana nyumba hapa?
Sasa amekaa Vigwaza siko kutokana na huku mjini wewe ulikuwepo mjomba.
We mshenzi, mimi ndo nimemchukua kwa hapa, alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi yule. Yule alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi yule. Unaleta mambo ya kishenzi hapa? Yule alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi Kariakoo, Shimoni. Ndio yule alikuwa anafanya kazi. Mimi nikasema dada yangu basi njoo ukae hapa. Na mara ya kwanza tulikuwa tunakaa Kigogo Mwembe Jando. Ndio tulikuwa tunakaa sisi. Nimetoka kule Kigogo Mwembe Jando ndo nimehamia huku, nikasema nikaenda dada yangu, akaniambia kaka, mimi bora nikakae Vigwaza, ndio nimeenda kumjengea Vigwaza. Wewe Vigwaza kajenga baba yako pale.
Mjomba.
Vigwaza kajenga baba yako.
Mjomba, mjomba.
Wewe URITHI katafute kwa baba yako. Mshenzi wewe.
Lakini hizi mjomba mimi hapa nasemaje?
Wewe hujui bei ya tofali, hujui bei ya mchanga, hujui bei ya simenti. Unaleta mambo ya kishenzi. Ongea vizuri na mamako. Mimi ndo namjibia mamako wewe. Babako ashakuleta na shilingi 10.
Mjomba huyu, mjomba huyu.
Yaani wewe Kevin umekaa kwenye mwarobaini wangu, unapata upepo, matako yako umekalisha kwenye msingi wangu, unapata wapi ujasiri wa kutumia kabisa akili yako unawaza eti nyumba yangu mimi iuzwe? We nyumba yangu iuzwe afu mimi nikakae wapi?
Mjomba, mimi bwana acha nikuache hapo. Kama nawe utaendelea kujiuliza kama mimi nilivyokaa hapa, uendelea.
Wewe nisikilize.
Hii nyumba tunauza.
Swala kai. Swala la kusema nikuache wewe hapa, sikuache kwa sababu kuna siku utanichoma kisu nife. Sawa Kevi? Kevi wewe hapa mguu mosi mguu pili na kupeleka stendi mwenyewe. Kevi unaenda kujadiliana vizuri na mamako. Unaenda kuongea na mama yako vizuri. Nani kakwambia hii nyumba ya familia yako? Hii nyumba ya kwangu mimi nimejenga mimi. Wewe unajua nimejenga mwaka gani? Hii nimejenga mama yako mdogo mdogo. Mshenzi Kevo, mimi ndo nakupeleka mwenyewe stendi. Chukua mabegi yako na kupeleka stendi, unaondoka Vigwaza. Mshenzi wewe. Wewe unakuwa unapiga mahesabu nyumba yangu mimi unauza. Wewe unataka URITHI kwa baba yako hapa. Wewe URITHI utapata kwa baba yako na mama yako. Ongea vizuri na baba yako, mshenzi wewe. Unataka mambo ya kipumbavu.
Niambie. Maka umenitoa bea bea, njoo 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 njoo. Kuna nini?
Nimekuita na jambo nataka nikwambie.
Si ndio hiyo nataka nilisikie.
Unajua nini? Natarajia kuanzia sasa hivi utaitwa Nanga tena.
Ah, jina sibadilishi. Wewe watu wamenizoea hilo jina. Sibadilishi. Yaani katika majina ambayo nimedumu nayo hilo. Wewe hilo jina sibadilishi. Hilo kwanza watu wengi wananijua hilo. Watu wengi wakitaka kunipa michongo sasa hivi wananicheki kwa jina la Nanga. Sasa hivi tena nibadilishe jina, ah. Sasa nitakuja kuonekana mtoto sasa. Kila siku nabadilisha mimi jina tu.
Yaani na maana utakuanzia sasa hivi utaitwa baba fulani. Nanga litasimama hapa hapa lakini utaitwa baba.
Mimi.
Wewe.
Wewe mjamzito.
Ndio una ujauzito. Auamini?
Kwa mimi naanza kuitwa baba sasa.
Ndio. Baba kijacho mpaka akizaliwa baba fulani utakapompa jina.
Asante Mungu.
Kwa hiyo sasa sijui utakuwa na malengo gani kuhusu hiki kinachokuja wewe kama baba.
Oh, malengo tunamlea. Yani hapo sasa nitafute hela, nitoke kwenye chumba kimoja, twende tukapange chumba na sebule.
Kwa sababu ya huyu.
Tunaenda tunapanga chumba na sebule. Muona bana, hapo inakutafutia mtaji, unarudi unapiga mishe zako zile kama kawaida, kama utajaza ndizi barazani, au kama utaendelea kuchoma chapati, hapo, lakini unakuwa na biashara yako mwenyewe. Mimi naendelea kuungaunga mwana, yaani hatuwezi tukafeli.
Ni kweli. Hatuwezi kufeli.
Hatuwezi tukafeli. Yaani hatuwezi kufeli hata mara moja. Oya sema akiwa wa kiume, oya we. Leo ukileta dume itakuwa utawala, itakuwa mwamba. Dume itakuwa mwamba kweli.
Tuombe Mungu.
Hapo anakuwa kama baba yake hapo. Atakuwa wewe, atakuwa machachari kama baba yake.
Na atakuwa mweusi.
Kama baba yake.
Hawezi kuchukua rangi yangu.
Sema sasa hapo wewe unatakiwa ukae, utulie, usihangaike hangaike. Usihangaike hangaike, mwisho wako ukahangaika mimba ikaharibika.
Haiwezi kutokea hivyo. Mimi ninavyopenda kulea mtoto na ninavyotamani mtoto, haiwezi hata kutokea hivyo. Hapa namuomba Mungu tu.
Ndio. Hapo tunamlea kabisa. Yaani hapo.
Tunamlea ndio.
Hapo ni kuangalia tu michakato inakaaje. Kwa sababu hapo ujue kwanza sisi tunakula kiasi gani mpaka tushindwe kumlea mtoto?
Hivyo hivyo kama miogo, kama sambusa, naye atakula.
Kwa mtoto hatari sana. Au tunamlea. Unafikiri mimi kuna michongo ikitiki tu hapo. Ndo tunaishi vizuri kweli yani. Yaani kuna jambo tu likikaa sawa hapa kwenye miezi ya karibuni.
Miezi kipindi sisi itakuwa na miezi 4 au 5.
Miezi
Maana na
itakuwa haijafika mbalimbali. Yaani hapa target yangu yani mpaka mimba ikifika miezi 3 au miezi 4, kila kitu kinakuwa kiko sawa. Unachokitaka unakuwa unapata kwa wakati.
Basi sawa, mimi nashukuru tu nimekufikishia taarifa, umezipokea vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ukae ukijua karibuni utaitwa baba.
Ana taarifa njema sana, hizo taarifa njema sana. Ndio maana nikaa nimekaa huyu kuna meka huyu mbona simu zake zimekuwa nyingi, ana issue gani? Kumbe issue ya maana kweli.
Udugu wangu mie.
Oh, karibu. Karibu shoga yangu.
Naona na umekaa hapa na upepo kidogo kidogo.
Nimechoka shoga yangu, wateja wenye hakuna mambo vululu vululu.
Hatari. Vipi za hapa?
Karibu. Safi za nyumbani.
Kwema tu, shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema, naona mwenyewe umepause. Dadangu.
Naona unazidi kunoga.
Ninoge wapi we? Naona kama mwisho wangu wa kunoga umeshaisha mwenzio.
Siniambie.
Dada, nimekwama, nimenasa tena kama kwenye mtego wa panya, na kwamba kila nikifanya hivi sitoki.
Umenasa nasa vipi? Mbona sijaelewa? Hebu niambie.
Nimenasa na mimba. Afu hii mimba sasa. Huyo muhusika. Si unamjua shemeji yako Nanga?
Nanga.
Hiyo 9 10 nilivyomwambia nina mimba, ananiambia tutalea, sio atalea, tutalea.
Yule mdogo.
Umenielewa sijui? Yaani kimaslahi yangu mimi nahisi sitoboi hata hapa. Miguu miwili tu nimezima.
Kwanza mimi ulivyonitajia Nanga tu. Kwa Nanga. Nanga kabisa alee mimba. Yeye mwenyewe anashindwa kujilea, atalea mimba yako.
Na yani nakwambia nilivyoenda kumwambia tu pale anajichekesha chekesha kama yani sijui nikwambieje. Mimi sitoboi. Na nimekuja hapa mimi mimba mwenzangu kuitaka tena. Hapana, nisaidie tu mwenzangu. Aka.
Hebu ngoja kwanza. Hiyo mimba ina muda gani?
Mwezi mmoja
Mwezi mmoja. Limeisha hiyo.
limeisha. Limeishaje?
Limeisha.
Ah bwana.
Na fundi huyo.
Huyo fundi umemtoa wapi? Mtaa mzima hapa sijasikia jamani. Mbona mambo yenyewe kimya kimya?
Nakwambia niachie mimi limeisha.
Haya.
Yaani ninakupeleka kwa fundi mimi. Ana flash kila kitu. Ukitoka hapo madanga kama kawaida.
Bwana hebu subiri kwanza. Hiyo ana flash kwanza nikishatoka na la kitandani au mambo yangu yanaendelea kama kawaida?
Kitandani unangoja nini? Wewe kiwete unasubiri msaada.
Bwana we.
Yaani wewe unatolewa mimba ukitoka hapo shoga yangu. Udanga kama kawaida.
Hata siku hiyo hiyo.
Yaani yule ana flash kila kitu.
Nauliza vizuri, maka unavyonijua mimi. Usiku silali popo. Asubuhi ndo nalala.
Nisikilize mimi ndo naanza kuliona jua kabla yako.
Ni kweli kabisa, ndio maana nimekuja hapa, nina pa kwenda.
Yaani yukoje unajua? Yaani yule ana flash kila kitu. Ukitoka hapo yani wewe oya oya.
Mimi ndo maana mimi nakupenda.
Madanga wakija kama wote yani unakaribia. Fanya kama nakuona wewe.
Ndio maana nakupendaga mimi, yani nitazunguka hapa kama kituoni.
Sasa
Nasubiri basi.
hilo shoga yangu limeisha.
Hai mwenzangu, afadhali hapa kidogo roho yangu inapoa. Likiisha hilo jambo lote limeisha. Mbona atakoma yule mwendazimu yule? Amefanya weusi kama nani, pua ya mbwa.
Achana naye. Kama kikuku cha dawa. Wewe achana naye nanga ale mimba.
Angeniharibia mtoto mkamo huu kama muuza kahawa yule.
Kama hujachunda wewe dunia ikakushangaa.
Wangu nina haraka, yani hapa kuna vitu vingi ninavyotakiwa niviplani, nikae nivipange. Unajua hapa tunazungumza kama ni watu ambao tunaelewana, lakini kiuhalisia kabisa hatuwezi tukaelewana. Yaani mimi hapa sasa hivi naongea kama baba. Sijui unanielewa? Yaani naongea kama baba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kama baba natakiwa niviweke sawa.
Hayo mambo mengi hayo yote yanabebwa na hela. Sawa? Ubaba, umama, sijui majukumu, unatakiwa uwe na hela. Ukiwa na hela ndio unaweza ukafanya kila kitu, sio?
Ndio.
Na pointi ya mimi kukuita hapa ni kwamba Mungu hamtupi mja wake.
Hilo najua, hilo liko wazi, hilo liko wazi.
Kuna mja anatupwa na Mungu, lakini Mungu wale miungu wale wanani labda wa kwenye matempo wale.
Ndo anatupa mja.
Lakini Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi hajawahi kumtupa mtu.
Amtu. Hajawahi, hajawahi, hajawahi.
Sasa pointi ni kwamba nani Saili amenipigia simu.
Ah, mwanangu mimi sizuruli. Ngogwa, nisikilize kitu kimoja. Mimi mwenyewe mpaka nakuelekeza hivi naelewa mimi nini nasema.
Na
Mimi natakiwa nikae nyumbani, nianze kupanga formula yangu ya maisha. Ngogwa, formula yangu ya maisha imebadilika.
hivi nanga. Nanga.
Sitakiwi kuzurura mimi. Sasa hili tunaongea naye nini?
Subiri, ulishawahi kujiuliza maana ya hilo jina Nanga?
Nanga. Nanga.
Ushawahi kujiuliza?
Nanga.
Unajua hilo si bibi yako ndo alikupatia hilo jina? Sasa ulitakiwa kujiuliza nanga maana yake ni tulizo. Sawa? Utulivu. Ndio maana boti inafungiwa nanga. Ikiwa inaenda haraka haraka wanajishusha chini, nanga linakaa chini linatuliza boti. Kwa hiyo ulitakiwa utulie unisikilize. Sawa? Acha papara ndugu yangu. Utakuja kutaga pembeni. Saili kanipigia simu. Ameniambia yale maombi, ile plani, ile kazi ambayo tulikuwa tunaifukuzia. For the name of God kimetiki.
We.
Sawa.
We. Wewe.
Mimi hapa furaha imekuja hadi ikakata.
Oya.
Umeona? Kwa hiyo hapa tunaongea na watu ambao ni waajiriwa.
Ah, wale wametoa majibu.
Muda yametoka sasa, yametoka majina manne.
Jina majina yamechaguliwa. Eh.
Katika majina manne mawili ni mimi na wewe. Umeona?
Kwisha. Kwisha, I'm done. I'm done. Hey. Hela imeingia mzee wangu.
Umeona? Umeona sasa? Kwa hiyo nikaona sasa hapa ndugu yangu yule hana suruali za kitambaa.
Ah.
Subiri kwanza, sasa hesabu hela hujafanya kazi ng'ombe. Suruali za kitambaa wewe huna.
Nanua hii swala la kukopa tu.
Umeona? Tunatakiwa tuende Karume tukanunua suruali zetu za vitambaa nyeusi, tununue na mashati yetu meupe, umeona?
Ndio. Eh.
Lakini wamezingatia sana tai, smart. Acha kuvaa vaa vile kirevirevi unavaa.
Jamani, jamani. Nanunua mpaka makoti, naingia ofisini na suti.
Usivae sasa suti. Usivae suti. Wewe nani alikwambia mawaita wanatakiwa kuvaa suti?
Ah.
Kwa hiyo sisi tunavaa mashati yetu tunanyoosha, tunakuwa smart. Na ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu gani? Ile kazi tumeisotea kwa muda mrefu.
Oya wewe wewe wewe.
Umeona?
Kwanza kupata hoteli ya kitalii.
Kama ile.
Ah, wewe shughuli shughuli.
Alafu kumbe sio 500,000. Umeona? Wanalipa 750,000 kwa mwezi.
700,000.
750,000.
Hapo tipu bado hapo.
Hamna tipu, hamna wale wazungu wazungu wanaongea Kiingereza. Kwa hiyo ni kwamba maisha yako yani yanaenda hivi kunyooka.
Ah, Mungu ameniona.
Sasa ambacho unatakiwa kufanya sasa hapo Ni kuwa makini na kutuliza kichwa, acha ulevi.
Nisikilize. Umesikia Ngogo? Hapa ngoja nimtafute Nyanzira. Nimpe hii habari.
Kwani wewe mbona leo una haraka haraka una
Hapa atakuwa nimkute Nyanzira na hapa saizi lazima atakuwa kwa Mama Saidi saluni. Lazima saizi ana sehemu ya kwenda. Hapa naenda kwa Mama Saidi, naenda kuongea na Nyanzira. Nikimpa hii habari.
wewe fanya, sikia. Hakikisha unafanya vitu vya msingi kwenye hiyo kazi uliyopata.
Hiyo imeisha Karume
Acha hayo wakina Nyanzira sio wakina nani wakatapunuza.
Wewe huyo mama mtu. Huyo mama mtu. Umesikia? Ngoja.
Pole.
Oh, Mungu wangu.
Jikaze shoga yangu, pole.
Tumbo linauma. Tumbo linauma.
Itakuwa sasa. Kawaida tu.
Oh. Ah. Oh.
Pole shoga yangu, kawaida tu, litapoa.
Ah, Mungu wangu.
Pole. Ndio inavyokuwaga.
Ah. Oh, Mungu wangu.
Pole.
Namwomba Mungu itoke.
Itatoka. Usijali, itatoka.
Oh. Ah. Huyu Mungu wangu. Ah.
Pole mdogo wangu.
Eh. Ah. Kwa hiyo hapa inachukua muda gani mimba mpaka itoke jamani?
Itatoka. Yaani mimi si nimekwambia itatoka, itawezekana mapema hadi itoke.
Kwa hiyo hapa nikimaliza tu ndio kila kitu kitakuwa kimeisha.
Hiyo mimba itakuwa isha